Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu kwa kuniwazi.
In heaven and on earth is given unto me.
Mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Go ye therefore
Nendeni
into all the world,
ulimwenguni kote.
into Tanzania,
Nendeni Tanzania.
into Ethiopia, into Sudan, into Nigeria, into Europe, into America, into South America.
Nendeni Ethiopia. Nendeni Sudan. Nendeni Nigeria. Nendeni Ulaya. Nendeni Amerika. Nendeni Amerika Kusini.
He said all the world,
Akasema ulimwenguni kote,
making disciples of the nation,
mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkihubiri na kufundisha,
preaching the gospel so that you can make disciples of
ili ulimwengu wawe wanafunzi wangu.
And what is the gospel?
Na injili ni nini?
It's the good news that Jesus Christ came
Injili ni nini? Ni habari njema ya kwamba Yesu alikuja
and paid the penalty
akalipa gharama ya kifo kwa ajili ya dhambi.
for our sins. Unfortunately,
Lakini kwa bahati mbaya,
there are lots of places
kuna sehemu nyingi katika dunia
where this letter
ambapo ujumbe huu wa Yesu Kristo haujafika.
has not been delivered. But let's look at it.
Hebu tufikirie jambo hili.
Who are the couriers today?
Ni nani wanapaswa kupeleka ujumbe wa habari njema leo?
If you know who are the couriers today
Kama unafahamu watumishi ama matarishi ambao wanatakiwa kupeleka habari njema za Yesu Kristo
of this good news,
au habari njema za ufalme wa mbinguni,
if you know who they are, I want you to raise your hand.
kama unawafahamu ni kina nani, ninaomba unyoshe mkono. Ni nani ana jukumu la kupeleka injili?
Praise the Lord.
Amen.
These couriers today,
Ambao tunapaswa kupeleka injili leo,
if you have known the Lord Jesus Christ,
kama tutafahamu Yesu Kristo,
if you received him as your Lord and Savior,
kama ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
then you are.
basi wewe ni mwanafunzi ambaye unatakiwa uipeleke injili ya Yesu Kristo.
It is you.
Ni wewe.
You are responsible.
Wewe una jukumu hilo.
I am responsible as a disciple of the Lord Jesus Christ of taking this message to places where it has not gone.
Mimi nina jukumu hilo kama mwanafunzi wa Yesu Kristo kuihubiri habari njema duniani kwa watu wote ambao hawajasikia injili.
Because if I don't,
Kwa sababu nikiwa na mashaka, kama utakuwa na mashaka,
because if you don't, we know the result.
tunajua matokeo yatakuwa nini.
People will die and perish in their sins.
Watu wengi watakufa, hawataokoka, watahukumiwa katika jehanamu ya moto.
And many times,
Na wakati mwingi ama mara
this message doesn't, those to whom we are sent,
nyingi watu ambao tunatumwa kwao,
doesn't mean that it has to be at the other end of the world.
sio lazima iwe mwisho wa Tanzania ama wa Afrika,
As a Christian,
lakini kama Wakristo
we are sent to those in our household.
tumetumwa kupeleka injili kwa wale ambao ni majirani zetu kwanza.
We are sent to those on our streets.
Tumetumwa kwa wale ambao tunakutana nao katika mitaa ya Boko.
We are sent to those with whom we work.
Tumetumwa kwa wale ambao tunafanya kazi pamoja.
We are sent to everyone in our city.
Tumetumwa na Yesu Kristo kwa wote wale wanaoishi Dar es Salaam.
And of course, we are sent to far places around the world.
Na hakika Morogoro, Kigoma, Kenya na mwisho wa nchi.
How much do you love those in your household?
Ni kwa kiasi gani unawapenda jirani zako na ndugu zako?
How much do you love those on your street?
Ni kwa kiasi gani unawapenda watu ambao kila siku unakutana nao mtaani kwako?
How much do you care
Unawajali vipi wale ambao unafanya kazi nao pamoja?
about those with whom you work? How much do you care
Kwa kiasi gani unawajali
about those across the ocean?
wale ambao wako ng'ambo ya mto, ng'ambo ya ziwa?
It's the same sense of love Is the same sense of love.
Je, sio jambo la upendo?
Why is it today that we as Christians,
Kwa nini leo sisi kama Wakristo
we do not recognize that we are couriers of this message
hatujitambui kwamba sisi ni wanafunzi wa kupeleka injili hii ya Yesu,
that we have in our hearts?
kwamba katika mioyo
And if you don't deliver
yetu ujumbe tulio nao kama hatutaufikisha watu wataangamia.
it, people will die. One of the things that you need to know,
Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kufahamu
or one of the things that will also be responsible
na kitu kimoja ambacho utakuwa na jukumu nacho
for inability
ni kutokuweza.
to deliver this message,
Ukishindwa kuufikisha ujumbe huu, inaweza ikawa sababu
it might be because of how we are going to where we are supposed to deliver the message.
moja ya sababu inayotufanya tusifikishe ujumbe vizuri ni namna gani tunachukua ujumbe huo.
We read in that passage in Esther
Tunasoma katika Esther kwamba wale watumishi
that the couriers rode the royal horses,
waliotumwa walitumia farasi za kifalme,
the horses provided by the king
wale farasi waliotolewa na mfalme Ahasuero
who sent them on this errand.
ambaye yeye aliwatuma.
Now, will it not be stupid or foolish for any of those couriers to start walking?
Lakini leo, je, sio jambo la kushangaza ya kwamba watumishi wale waliotumwa wapeleke ujumbe sasa kwa kutembea kwa miguu?
They are supposed to provide this message to people in Ethiopia.
Wanatakiwa watoke Uajemi wafike Ethiopia.
And they said, well, I don't want the horse.
Wakasema hapana, hebu fikiria, waseme hapana, hatuhitaji farasi.
Okay, I'm strong enough.
Kwamba sihitaji farasi, mimi nina nguvu, ninaweza kutembea kwa miguu, ninaweza nikakimbia nikafika Ethiopia.
I can run there. Will it not be stupid
Je, hatakuwa ni mtu mpumbavu?
for any one of these couriers
Mtu yeyote yule kati ya hao watumishi
to go and take the king's horse
kwenda kuchukua farasi ya mfalme, badala ya kuitumia akaiweka akaifungia nyumbani mwake,
and put it in their backyard and maybe take their own horse
na kisha pengine labda akatumia farasi wake mwenyewe, halafu akaanza kuondoka kupeleka ujumbe.
and start riding their own horse? Riding the king's horse
Unapotumia farasi ama kutumia farasi ya mfalme, kuna vitu viwili,
does two things. The king's horse is most likely to be stronger than his own horse.
kwamba farasi ya mfalme lazima atakuwa na afya na nguvu kuliko farasi wako wewe.
And it also provides protection for him.
Lakini pia farasi wa mfalme, kwa sababu ni wa mfalme, anakupa ulinzi pia,
Because as he goes on his journey,
kwa sababu wakati anakwenda katika safari, watu watajua huyu ni farasi wa mfalme,
the people will recognize it's not just a regular horse.
sio tu farasi wa mtaani, ni farasi wa mfalme.
It is the king's horse. It doesn't matter who is riding it.
Haijalishi ni nani anatumia, ni farasi wa mfalme.
It is the king's horse. I don't know about whether you get into the traffic.
Nami sifahamu kwamba utaweza kuzuia na jam na traffic.
Well, it took us almost 2 hours
Imetutumia leo karibu masaa mawili kwa ajili ya msongamano wa magari
to get from, I'm sorry, I don't know where, maybe about 10 miles from here or less.
kufika mahali hapa, yaani kama kilomita 10 tukatumia masaa mawili kwa sababu ya msongamano wa magari.
2 hours. Just imagine
Masaa mawili, hebu fikiria
if we were riding in
kama tungekuwa tunatumia farasi au gari la Magufuli,
the car or in the official vehicle
gari la
of the president of Tanzania.
Rais Magufuli wa Tanzania.
Now, do you think the traffic will hold up?
Je, unadhani kungekuwa na msongamano wa magari?
When the official vehicle of the president
Ukitumia gari la rais,
is going down the road,
ukitumia gari la rais
I have not seen his car.
hakutakuwa
And usually the glasses are tinted.
kawaida. Kwanza gari la rais vioo vyake vinakuwa havionyeshi Nani aliye ndani.
Except he winds down that window.
Labda kama wewe utashusha vioo, huwezi ukamwona aliyeko ndani.
You don't see who is inside. At times it could be the 2-year-old baby that,
Wakati fulani inaweza ikawa aliyeko kwenye gari ni mtoto wa miaka 2 tu, na kila mtu atapisha barabarani.
and everybody will clear the. Why?
Kwa nini?
It is because it is the official vehicle.
Ni kwa sababu ni gari la mfalme.
So these people were supposed to ride the king's.
Hawa watu walipaswa kutumia farasi wa mfalme Ahasuero.
And as a courier,
Na kama watumishi tunaotumwa,
let's humble to ourselves.
sasa tujifikirie sisi wenyewe,
What vehicle are you riding on
ni namna gani tunaipeleka injili ya Yesu Kristo?
in carrying the gospel
Ni namna gani tunaipeleka injili ya Yesu Kristo mahali ambapo tunatakiwa tukaihubiri?
to the places where you are supposed to? The Lord provided the vehicle
Huyu Yesu alitupa namna ya kuipeleka injili.
because when Christ commissioned you and I
Wakati Yesu alipotuchagua kuwa wanafunzi wake
to take the gospel to the uttermost part,
na akatuambia tuipeleke injili hata mwisho wa dunia,
he didn't say we should do it in our own power.
hakusema tufanye kwa nguvu zetu wenyewe.
He provided the horses.
Alitupa njia.
Because in Acts chapter 1,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse 8,
mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu
it says, but you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you,
akisha wajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
and you shall be my witness. It is the power of the Holy Spirit that constitutes the royal horse
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo njia ya nguvu ya kuipeleka injili, ndiyo inayoweza kutuwezesha kuweza kuihubiri injili ya Yesu Kristo, habari njema kwa wote ambao hawajasikia,
that can enable us to convey the message of the good news to those who have not heard, or to those who have heard
hata kwa wale ambao wamesikia lakini bado hawajaguswa katika mioyo yao.
and that has not touched their spirit. You cannot convey the king's message
Huwezi ukasimama na kuhubiri injili ya Yesu
riding on your own horse.
wewe mwenyewe ulivyoumbwa.
I assure you, you will not go
Ninakuhakikishia hautaweza, hautafika mbali, hautafika mbali.
You will not go far. He provided that
Yeye alituwezesha namna ya kuipeleka injili.
just as the Holy Spirit is present in our lives,
Roho Mtakatifu yuko katika maisha yetu.
it is essential
Ni muhimu
that we live with the fullness of the Spirit,
ya kwamba tuishi maisha matakatifu na kuweza kuitumia nguvu kamili ya Roho Mtakatifu,
because it is only then
kwa sababu
that we know that we will have the strength
ndiyo nguvu inayotuwezesha kuhubiri Injili, kuweza kwenda ambako Yesu ametutuma.
to get to where we are going. Don't carry the gospel
Usipeleke Injili kwa nguvu yako mwenyewe, hautaweza.
in your own power. The next thing I want to point out
Kitu kingine ambacho ningependa niseme na wewe
in the passage is that the couriers,
katika neno la Mungu la Esther, neno la Mungu linasema watumishi waliotumwa,
it says specifically
inasema kabisa kwamba walikwenda,
that they went out. They went out.
walitii amri,
That is, they did not remain.
kwamba baada ya kutumwa hawakukaa walipokuwa,
They deliberately went out
walisimama na kuondoka
to deliver the king's message.
kuupeleka ujumbe wa mfalme.
As couriers of the gospel,
Kama watumishi wa Mungu ambao tumetumwa na Yesu, tunatakiwa kwenda na kuihubiri Injili.
we are supposed to go out. Today, many are not sharing the gospel.
Leo watu wengi hawahubiri Injili.
We are satisfied
Tumeridhika kuwepo makanisani kwetu na kuimba sifa na kufurahi
just to come to church and to sing and to join and to receive the preaching from the pastor.
na kurukaruka na kusikia mahubiri kutoka kwa wachungaji,
And we become so inspired.
na tunayafurahia na kushangilia.
We are joyful spiritually.
Tunafurahia katika roho,
We put everything inside,
kila kitu tunajiwekea wenyewe, lakini hakuna tunachowagawia watu wengine.
but we don't put anything.
What will happen if you continue to eat and all you do is eat all the time
Na kazi yako ni kula kila wakati,
and you don't even pass anything out?
lakini hauwezi ukatoa chochote kile nje.
Very soon you become constipated.
Lazima uwe na tumbo ambalo linauma,
By the time you become constipated,
na utakapokuwa na tumbo linalouma utakuwa hauna nguvu,
you become weak. In fact, if you are not careful,
na usipokuwa mwangalifu unaweza hata kufariki.
that may result in death. Many Christians today are constipated
Watu wengi leo wanaumwa
because they are not giving anything out to themselves.
kwa sababu ya kupokea neno la Mungu na kutolihubiri ama kuwashirikisha watu wengine.
They receive,
Wanapokea neno la Mungu linawafaa tu wao, wanapokea tu neno la Mungu lakini hawahubiri watu wengine.
they receive, they receive, they don't share. And so we have spiritual constipation.
Kwa hivyo tuna magonjwa ya kiroho, na kama una magonjwa ya kiroho,
And when you are constipated, even when there is more food,
hata kama kuna chakula zaidi, chakula cha kiroho hautaweza kufurahia kwa sababu unaumwa.
you will not enjoy. That's why some Christians
Na ndio maana Wakristo hawakui, kwa sababu Injili
are not growing. The gospel is meant
inamaanisha inatakiwa iweze kupelekwa kwa watu wengine.
to be shared. The good news is meant to be shared.
Habari njema lazima ihubiriwe.
So if we are not sharing, we will be constipated.
Kama hatuhubiri Injili, lazima tutakuwa na ugonjwa wa kiroho.
So I encourage you this evening of the need for you to go out.
Hivyo ninawasihi, ninawatia moyo kuweza kusimama na kuhubiri Injili ya Yesu.
I thank God for this church that sees the need
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili ambayo inaona umuhimu
to be involved in mission work.
kwa ajili ya ufufuo katika huduma ya utume.
I am told that in Tanzania there are 120 people groups,
Nami ninaambiwa ya kwamba katika Tanzania kuna makabila 120,
people who are distinct in their languages and ways of life.
makabila 20 ambayo yana lugha tofauti na tamaduni tofauti,
And that's how the Bible recognizes people.
na ndivyo Biblia inavyowatambulisha watu wake.
Out of these 120,
Kati ya makabila haya 120 katika Tanzania,
over 40
zaidi ya asilimia 20 au zaidi ya 40,
are yet to hear the gospel.
zaidi ya makabila 40 hawajasikia injili ya Yesu Kristo.
But this gospel
Lakini injili ya Yesu lazima ipelekwe kwa haya makabila 40
has to be conveyed in the language of the people
katika lugha wanayoweza kuielewa.
so that they can know
Kama ni Wachaga Kichaga, kama ni Wanyakyusa Kinyakyusa, ili waifahamu na kuielewa injili.
and hear the good news. Finally, I want to share another point.
Na mwisho nishiriki na wewe, lakini kabla hatujawaruhusu,
Before we even release them,
ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu
I want to thank God particularly for the word of God.
ambalo wameshiriki nasi jioni hii ya leo.
That word they shared with us.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Hakika watu wengi wamekaa makanisani
Many people, they have just been sitting.
hawahubiri neno la Bwana.
They don't go sharing the gospel.
Amen.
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 Na mwisho ninaomba muombe kwa ajili ya kanisa.
I would like you to pray for the church.
One of you to pray for the church, and then we will use.
One of you should just pray for the church. Then we will.
Hallelujah.
Let us pray. Gracious Father, we thank you because our brethren in this part of the world are here crying unto you daily, just like we cry unto you daily where we came from. And you are able to hear us and hear them. Lord, we worship your name. You are a great God. We did not decide what country you place us. You place us where you will. And Lord, you sent all of us out to the nations to preach your words, to bear the light.
Father, we ask that this church, this building, will become a lighthouse, so that all those who look at it from afar, from around, they will find the light of God in the name of Jesus. That the people in the church will become pillars in your church, to hold your church, to support the congregation, to make this congregation that congregation that you have designed it to be. Father, help us, O God, that we will not be complacent. Help us, O God, that we will not become dormant with activities. Instead, Lord, that you will rise us up. The power of the Spirit will take hold of us. Father, in preaching, we will preach. In healing the sick, we will heal. In opening the eyes of the blind, we will walk with you, with your Spirit, to bring about a revival in all the lands around us. Father, you said we should pray ye the Lord of the harvest to bring forth laborers into the harvest field. Lord, there are people in this congregation who desire to become part of that great army, to be part of that army of Korea that will take the gospel to the nations. Father, release them. Father, empower them. Father, energize them. So that, Lord, when we hear about what happens here, our ears will tingle and we will give all the glory to you. We give all the glory to you. We bless your name. Hallelujah to your name. You are the only one. There is none like you. You are our Father, and you are the only one that we worship. Receive all honor and glory. For we pray in Jesus' mighty name. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Eden Gospel Singers muimbe. Wakati mnaimba wao watakuwa sasa huru kuondoka. Look, please remain seated 5 minutes. I now request Eden Gospel Singers for one song performance. Quickly, please get to the altar. And as they are performing, you will be now ready to leave, as we will continue with the service. It's not yet over. So you people feel free after this performance that you can go.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni